Na mtazamaji, hii ni mara baada ya kuwasili kwa Mwenge wa Uhuru katika viwanja vya Usagara jijini Tanga nchini Tanzania, kwa uzuri, kwa weledi kabisa. Lakini tupate fursa kuweza kuzungumza na baadhi ya wadau. Mwenge umekuwa na fursa gani? Mwenge umekuwa na kitu gani zaidi nchini Tanzania? Na nianze mama yangu kipenzi hapa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naweza sema katika miaka yetu mwenge umekuwa ni mwenge. Mwenge umekuwa hasa na fursa gani? Maana watu wengi wanakuja Mwenge wa Uhuru hivyo. Mwenge umekuwa hasa na fursa gani? Ukiuliza swali kama hilo.
Kiukweli Mwenge umekuwa na fursa labda kwa vijana kupata ajira, kwa sababu kuna miradi mingi tu ambayo inafunguliwa na Mwenge, na miradi ile ni kwamba vijana walipata ajira pale, kama kutengeneza barabara, kujenga mahospitali, mazahanati. Kiukweli pale vijana walikuwa wanapata ajira. Kwa maana hiyo fursa ya Mwenge ni kwamba vijana wetu walikuwa wanapata ajira.
Kwa upande wenu, je, mna kundi ambalo mmeweza kuzindua huo mwenge ama mmekuja tu kama kushiriki?
Ndiyo, kuna kundi ambalo tumeenda kuzindua Mwenge, wanawake na Samia.
Wanawake na Samia.
Ndiyo.
Wanawake na kwa hiyo ulikuwa unazindua tawi, unazindua nini? Hebu tufahamishe hapo.
Wanawake na Samia tulikuwa tunazindua barabara yetu na tulikuwa tunazindua umoja wetu wa wanawake na Samia.
Ambayo barabara iko maeneo gani?
Iko kata Ngamiani Kaskazini.
Okay, unamwambiaje mama yetu kipenzi, rais wetu Samia Suluhu Hassan? Na nikitizama hapa naona pia kuna picha yake. Unamwambiaje mara baada ya mwenge kuwasili jijini Tanga nchini Tanzania?
Kwanza mimi Mama Samia ninampongeza sana kwa sababu ni mama ambaye ni chapakazi, ni hodari kabisa, ambaye ameishikilia nchi yetu na anatupa fursa nyingi sana wakina mama. Kiukweli kama mikopo, na wanawake tunapata mikopo, tunajiendeleza sana kiuchumi. Kwa hiyo Mama Samia tunamshukuru sana kwa sababu anaupiga mwenge katika nchi yetu.
Una kikundi labda maalum, una fursa maalum ambayo pengine mwenge katika kuwasili umeweza kufika maeneo mbalimbali kupitia kwenu nyinyi au kwa kwewe?
Fursa ni kama za biashara, kwa sababu mimi niko kampuni ya High Life, vinywaji vikali ambavyo leo tutakupewa hapa, hivyo ni fursa mojawapo ya kufanya biashara.
Sawa. Mbali na hivyo, nasikia mwenge una maokoto, ni kweli?
Ndio yapo, kwa sababu tunafanya biashara unapata kitu.
Sawa, unamwambiaje mama pengine kutokana na mwenge huu kwenu nyinyi basi uweze kufanya nini?
Kwetu sisi uweze kutufungulia fursa za biashara, kukutana, kubadilishana mawazo, kupeana ushauri wa mambo mbalimbali kuhusiana labda na biashara.
Kwa upande wa mikopo ikoje?
Mikopo, wale wanaochukua mikopo inasaidia.
Sawa. Bwana, kauli yako kwa kumalizia, inawezekana hii ikawa ni fursa kwako, lakini ulitamani kuna kitu kizungumze kupitia hizi fursa za Mwenge wa Uhuru nchini Tanzania. Labda kuna jambo lolote unaweza kumalizia nalo?
Tujitokeze kwa wingi, tuweze kujifunza vitu mbalimbali, biashara kama hivyo zinatoka, unapata kitu cha kukidhi mahitaji yako na familia hivyo.
Kwa majina yako tena kwa faida.
Naitwa Saumu Abdalla.
Bwana, mwenge ulianza kukimbizana nao kutoka wapi na wapi hatimaye kufika hapa Usagara?
Tulianzia maeneo ya Kiruku kule ndo tulipoupokea kutokea kata ya Mkinga. Na baada ya hapo tukaelekea katika kata ya Chongoleani, tukafungua baadhi ya miradi tukaikagua, na baada ya hapo tukaelekea Mzizima, lakini pia kama haitoshi tukaelekea kata ya Maweni, lakini kama haitoshi tukaelekea kata ya Mzingani, tukaelekea kata ya Mnyanjani, mwisho kabisa tukaelekea kata ya Makorora, na baada ya hapo tukaja katika viwanja vya Usagara kwa ajili ya kilele.
Ulipata fursa ya kushika mwenge ama?
Nilipata fursa ya kushika mwenge.
Ni mara yako ya kwanza au ni mara yako ya ngapi?
Kiukweli mara yangu ya kwanza kabisa katika maisha yangu.
Tokea huko awali mwenge ulianza kushuhudia wapi? Yaani kwamba naupiga jicho mwenge ulianza kushuhudia wapi?
Mwanzoni mwenge nilikuwa nashuhudia tu vile unavyokuja katika mashule kama hivi ambavyo unakuja sasa hivi. Kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda nilikuwa tu nashuhudia, lakini leo hii Mungu amesaidia nimeweza kuushika kwa mikono yangu miwili kabisa, nikikabidhiwa kabisa na yule kamanda. Kwa hiyo kwangu ni faraja kubwa sana.
Na nasikia ulikuwa na hamu sana kwamba yani nisiukose.
Sana sana sana. Sijalala jana. Jana sijalala.
Na vile unasafiri kwenda Maka.
Kabisa kabisa. Na leo nilikuwa katika msafara wa mbio za mwenge.
Lakini mbona inaonekana ulikuwa huna maandalizi hasa ya kukimbiza mwenge? Maana naona umepiga vitu vikali.
Hapana, vitu vikali ni kawaida yangu, lakini kimsingi nimeukimbiza mwenge katika kata zote. Lakini pia kimsingi nimeweza kukagua miradi ambayo mwenge imeenda kukagua, lakini pia kimsingi nimeweza kujifunza kwa sababu kupitia mwenge najifunza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya miradi, lakini pia zipo elimu mbalimbali ambazo tunazipata juu ya takwimu mbalimbali ambazo zinafanyika za magonjwa kupitia risala ambayo imesomwa pale na dasi wetu. Nimeweza kujifunza juu ya takwimu mbalimbali za wilaya yetu na vitu kama hivyo.
Bwana, mimi ni kushukuru, lakini kwa kumalizia, mwenge umekuwa na faida gani hapa nchini Tanzania?
Ndio. Ndio. Nafikiri mwenge umekuwa na faida nyingi.
Ya kwanza,
Ya kwanza kabisa inafufua tumaini, matumaini sehemu ambapo kumekufa matumaini. Sawa eh? Lakini pia inatuvuta pamoja, kutufanya Watanzania wote tuwe kitu kimoja. Kama unaweza ukaona hapa huu umati wote, ina maana ni watu wa makabila tofauti tofauti, wengine wametoka mikoa mbalimbali, lakini wameamua kuja Tanga, katika jiji la Tanga kwa ajili ya kuja kushuhudia mwenge. Kwa hiyo kupitia mwenge pia unatufanya sisi tuweze kuwa pamoja, kushirikiana kupitia ile misafara, kupitia miradi mbalimbali ambayo inakaguliwa, basi inafanya Watanzania tunakuwa kitu kimoja.
Kwa wakazi wa jiji la Tanga tunaona kuna vijana wengi hapa, naweza sema kwamba wengi wao hawana kazi.
Ndio.
Kwa sababu Tanga sisi wenyewe tunaijua, vijana wakiamka asubuhi wako maskani, wako vijiweni wanasubiria kupata kachori, kupata na miogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafikiri mwenge huu unauzungumziaje kwa fursa hasa ya vijana?
Nafikiri bado Mheshimiwa Rais anaendelea kufanya kazi kama ambavyo kauli yake mbio inasema kazi iendelee. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kumwamini Mheshimiwa Rais, tuendelee kumuunga mkono, kwani bado anaendelea kutupambania vijana. Na kama hata wewe utakuwa shahidi, tayari ameshatoa ajira mbalimbali katika sekta mbalimbali kama afya, elimu, na bado anaendelea kutoa. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kumuombea Mungu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, kwani naamini bado hajamaliza. Lakini pia ningeomba Watanzania na Wanatanga kwa ujumla, itakapofika basi 2025 basi tukamuunge tena mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kumpa tena miaka 5 mpaka 2030.
Tunapozungumzia mwenge hasa, ulianza katika kipindi gani ambacho unachokumbuka zaidi?
Sikumbuki sawa sawa, lakini nafikiri katika miaka ya 70.
Ambapo wakati unaanza kumulika tochi kabisa wewe umeushuhudia?
Nimeshuhudia 70, mimi ni mtu mzima na miaka 20.
Katika kipindi hicho mwenge ulikuwa hasa una fursa gani? Pengine inawezekana za miaka hiyo na miaka hii ikawa ni tofauti, ama ulikuwa miaka hiyo unazungumziwaje na sasa hivi tofauti?
Mimi naona huu sasa hivi umeboreshwa.
Kwa nini?
Unafuatilia miradi na ni kweli unakubalika, maana kama unavyoona watu hapa. Ndio maana mimi niko hapa. Kwa kumalizia, ningeomba tu wale wanaokataa mwenge usiwepo wanakosea sana. Hawalazimishi kuchangia. Serikali inachangia na sisi binafsi tunachangia. Lakini sioni hasara yake. Inatukutanisha na watu. Leo tumeona vijana kutoka Zanzibar hapa, wazee walioanzisha mwenge sasa hivi ni watu wazima. Hasara gani?
Mwenge unasaidia watu kukutana, kujenga urafiki, pia inasaidia vijana kama sisi kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu kuna wengine wana vipaji lakini hawakuwa na sehemu ya kuvidhihirisha. So kwa hiyo kwa kupitia huu mwenge watu wameonyesha vipaji vyao vya mpira, rede na kadhalika.
Tulikuwa tuna pia bonanza na kongamano la vijana, lakini bahati nzuri namshukuru Mungu kwa kuaminiwa na jiji la Tanga mimi kuwa ni sehemu ya kuwaletea timu za rede ambazo zimekuja kushiriki katika kongamano hili la Mwenge.
Bwana, kwanza niambie kitenge hiki umekitafuta sehemu gani?
Kitenge hiki ni sala ya Mheshimiwa mbunge, sisi vijana wake katununulia, katuunga mkono, katupendezesha, katufanya sisi tupendeze. Hakika tumependeza.
Ni mheshimiwa mbunge yupi?
Ummy Ali Mwalimu, kwa sababu hata Pashwa Bey, Sauti ya Alhadi, mtangazaji wa Umi Cup pia kapendeza. Hongera.
Nashukuru.
Asante.
Sasa mnamwambiaje kwanza mheshimiwa mbunge?
Sisi mheshimiwa mbunge tunachomwambia 2025 mitano tena.
Hamna wasiwasi naye.
Mitano tena.
Hamna wasiwasi naye.
Mitano tena.
Jina naitwa Ismail Samangago, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tanga. Tupo kwenye mkesha wa Mwenge hapa katika viwanja vya Usagara baada ya Mwenge wa Uhuru kuingia ndani ya wilaya yetu siku ya leo.
Moja kati ya malengo ambayo uko nayo kwa sasa ya kuwatengeneza vijana wa Tanga, kwa sababu Tanga vijana wamekuwa, anaweza sema baadhi yao hawana kazi, wanashinda maskani wakisubiria kachori, wakisubiria pesa za kwenda kuangalia movie ama michezo, mipira. Una kipi zaidi?
Kwanza Ni kufanya vijana wa Tanga, kuwatafutia fursa vijana wa Tanga mbalimbali, kuhakikisha kuwa katika kila miradi ambayo inatokea kwenye maeneo yetu vijana husika, kama ni kwenye kata, basi vijana wa kata husika wapate fursa za kufanya shughuli hizo za kwenye kujenga miradi ya kimaendeleo, labda vibarua na hata kuchukua tenda mbalimbali kwa vijana ambao wana uwezo wa vitu kama hivyo. Lakini pia katika tunajua sasa hivi mikopo halmashauri ile 10% 4 vijana, 4 wakina mama na 2 walemavu imesimama, lakini tunahakikisha kuwa pale ambapo itakuwa imefunguka tu kuwa kuhakikisha kwa vijana wanapata zile 4% ziweze kuwawezesha kiuchumi, kuweza kuanzisha biashara mbalimbali na kuendeleza biashara labda ambazo wamezianza ambazo wapo nazo. Kwa hiyo ni kuwasimamia vyema vijana ndani ya
Okay, sawa. Kwa mwenge huu ambao umeweza kuwasili, umewasaidiaje vijana sasa kwa nafasi yako ya kipekee, yani kwa upande wako wewe, kwa vijana mwenge umesaidia nini?
kwanza vijana wamekuja, mwenge umesaidia kuwa vijana wameona nini serikali yetu imefanya, lakini mwenge huu umepita kwenye miradi ambayo wapo vijana wamenufaika na 4% zile za halmashauri. Umefunguliwa car wash pale, kuna vijana wenzetu wamenufaika na zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo ni chachu kwa vijana wengine sasa kuona kumbe serikali inafanya hivi vitu. Pale ndapo tu inakuwa mikopo ile inafunguliwa waweze kukimbilia fursa kama hizo.
Una lolote la kumalizia kwa kuiambia serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan?
Mimi cha kuiambia serikali ni nadhani Baraza Kuu lilishakaaga likatoa maelekezo kwa serikali kuwa mikopo hii ifunguliwe kwa haraka. Basi sisi kama vijana tunaendelea kusisitiza kuwa mikopo hii ifunguliwe na vijana waweze kunufaika, kwa sababu tumeona vijana walikuwa wananufaika sana, vijana wamejikomboa kiuchumi, na mikopo ile imesababisha pia vijana kutokuwa wahalifu na kufanya shughuli ambazo si halali kuingiza kipato.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Ni mwenyekiti huyu wa vijana ambaye tumetamatisha naye katika siku ya leo, naye akinena hayo mazuri katika viwanja vya Usagara jijini Tanga nchini Tanzania. Nikushukuru sana Samir Samples kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Mimi naitwa Nasir bin Nasir.